Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Python programming language, na leo katika video hii tutakwenda kujifunza kuhusiana na keyword arguments. Huko nyuma tulipokuwa tunajifunza katika video mbili tatu zilizopita, tulipoanza kujifunza kuhusiana na argument na parameters katika function zetu, tuliweza kujifunza kuhusu kupitisha argument katika function, lakini tulikuwa tunapitisha kwa kuzingatia position ya parameter variable zetu katika hiyo function. Na ukiweza kuchunguza vizuri, program nyingi zinatumia njia hiyo, manake zinaenda kulinganisha position ya argument na parameter zetu kwenye function. Sasa leo tutaangalia njia nyingine tunayoweza kuitumia katika programming language hii ya Python ambayo itaturuhusu kuweza kuandika argument katika format hii ambayo unaiona hapa. Tutakuwa na parameter name yetu, lakini pia tutakuwa na value as a argument. So utaenda kuona sasa hivi itakuwa haina haja tena ya kuweza kuweka argument zetu zikiwa zinalingana na position ya zile parameters variable zetu. So mfano ambao tutautumia ni huu huu ambao tumetoka kujifunza katika video iliyopita. Just mfano mdogo tu ambao tutaeleweshana vizuri na kila mmoja wetu ataweza kufahamu hiki ambacho leo natarajia kuweza kukufahamisha hapa kwa kupitia mfano huu. Sasa ukiangalia kwa sasa hapa, huu mfano wetu argument zetu zinafuata position ya parameter variable zetu. Manake tunapokuwa na argument hii ya kwanza, siku zote itaenda kufuata parameter variable hii ya first. So zinaenda kwa position ya kwanza na ya kwanza, ya pili na ya pili katika argument zetu na parameter variable zetu. So kuweza kutumia njia hii ya keyword argument ambao unaanza kwa kuandika jina la parameter yako na kisha kuweka hiyo value yako katika argument, unaweza kufanya hivi hapa katika hii sehemu ambayo utakuwa unaiita function yako, ndipo ambapo tunaingiza argument. Kumbuka unaweza ukaweka last sawa sawa na last underscore name, okay? Na hapa katika last underscore name tuweke first underscore name, lakini pia tuweke hii ni sawasawa first sawasawa na first underscore name. So unaona sasa hivi ilivyo, tumeweka jina la parameter yetu last sawasawa, tukaweka na hiyo value yetu. Kwa hiyo hii ni argument yetu ya kwanza, na value hii kumbuka inatoka huku katika last name itakayoingizwa. Na baada ya hapo argument ya pili first sawasawa na first underscore name. Kumbuka sasa hivi last imekaa kama ndio argument yetu ya kwanza na first imekaa kama ndio argument yetu ya pili. Ukija katika parameter variable, first imekaa mwanzo, last imekaa sehemu ya pili. Hii haijalishi sasa hivi kwa vile tumetumia parameter name, basi moja kwa moja haiangalii position. Moja kwa moja hii first itaenda kuchukua hii hapa argument yetu, lakini hii last itaenda kuchukua hii hapa last underscore name argument yetu, kwa sababu tumeweza kutumia parameter name, na ndo hiyo ambayo tunaongelea keyword argument. So hapa hata ukiweza kurun itatoka kama kawaida tu bila tatizo lolote. Mfano, wacha niweze kurun new terminal. So cd tuingie katika function, then py, file yetu inaitwa string, click enter. Enter your first name Mohammed, enter your last name Hafidh. Umeona ilivyotoka, imetoka Hafidh Mohamed. Kwa hiyo haijalishi sasa hivi haitozingatia position kwa sababu tumetumia parameter name, keyword argument, na ndio maana unaona hata tukiweka hii mwanzoni huku ihifadhiwe na parameter variable yetu hii haina shida yoyote. Kwa tumeanza na hii argument yetu ya kwanza na tukafuatia na argument yetu ya pili, lakini ukiangalia huku first imeanza mwanzo ikafuatia na last. So hiyo ndio keyword argument. Nadhani umeweza kuona ilivyo inavyofanya kazi, na unaweza kutumia zote mbili, position argument na keyword argument, lakini sasa lazima siku zote ianze na position argument ndipo ifate keyword argument. Ikitokea umeanza na position argument ikafata keyword argument halafu ukafata tena kuandika position argument, hapo itaweza kuleta error. Lazima ianze na position argument, zinazofuata zifate ni keyword argument.
Huwezi kuanza na keyword argument alafu zikafuata position argument. So unatakiwa uzingatie hivyo. So leo nilihitaji tu kufahamisha kuwa unaweza pia kutumia hii keyword argument na kutumia keyword kama kuweza kutrack ile parameter name yako na kuweza kutumia instead ya kuweza kuweka as a position katika argument na parameter variable zako zikawa zinaendana. So kama una maswali yoyote hujanielewa, unaweza kuniambia katika sehemu ya comment, tukaja kufanya na mfano mwingine ukapata kuelewa vizuri concept hii ya keyword argument. Sina la ziada katika video hii, tuishie hapa. Endelea kufuatilia YouTube channel yangu na usipitwe na video ambazo zitafuata. Asante sana.